Ongezeko la watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa moyo, kwani takwimu zinaonyesha kati ya watoto 1,700,000 wanaozaliwa kila mwaka, watoto 14,000 wanazaliwa na maradhi hayo, na pindi wanapokosa matibabu ya mapema watoto 7,000 hupoteza maisha kila mwaka. Daktari Nez Majani ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Anaelezea namna ambavyo tatizo hilo limekuwa kubwa hapa nchini.
Matatizo ya magonjwa ya moyo kwa watoto katika nchi yetu yanaonekana yako katika kasi ya kuongezeka, na haya matatizo yalikuwepo toka mwanzoni, lakini sasa hivi kwa miaka ya karibuni tunaanza kuiona sana, kwa sababu uwezo wetu wa kuyagundua pia umeongezeka. Na inasemekana kwamba katika kila watoto 100 wanaozaliwa kila mwaka kuna mtoto mmoja ambaye anazaliwa na matatizo ya moyo. Sasa hii inamaanisha nini? Tanzania kwa mwaka wanazaliwa watoto takribani 1,700,000. Kwa katika watoto waliozaliwa 1,700,000 kutakuwa na watoto karibu 14,000 ambao wana matatizo ya moyo. Kwa kila mwaka wanazaliwa watoto 14,000 wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana. Na hawa watoto wasipopata matibabu yanayotakiwa ndani ya mwaka mmoja, nusu yao wanafariki. Kwa karibu watoto 700,000 wanaweza kupotea kwa mwaka kama hawajapata matibabu ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tatizo ni kubwa na linachangia sana katika vifo vya watoto wadogo, especially chini ya miaka 5.
Daktari huyo bingwa wa magonjwa ya watoto Majani hakuishia hapo, bali anabainisha ni kwa nini Tanzania imeanza kutibu maradhi hayo sasa hapa nchini na si mapema kama mataifa mengine.
Kabla ya mwaka 2008 tulikuwa watoto wote ambao wana matatizo ya moyo tunawapeleka nje ya nchi, especially India, kwa ajili ya matibabu, kwa sababu tulikuwa hatuna kitengo ambacho kinaweza kutibu haya matatizo ya moyo hapa nchini. Tulikuwa hatuna wataalam, tulikuwa hatuna vifaa, tulikuwa hatuna vyombo. Sasa mwaka 2008 nchi ikaona kwamba ni muhimu kukawepo kitengo, kwa sababu tatizo lilionekana kwamba ni kubwa, ndio kikaanzishwa kitengo cha moyo hapa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tulipoanza tulikuwa na wataalamu wachache sana, kulikuwa na watu labda mmoja wawili tu ambao walikuwa wamepata mafunzo, lakini pia nchi ikawa imeshapeleka wataalamu wake nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kusoma. Kwa miaka ya karibuni hawa wataalamu wameanza kurudi nchini na kuweza kufanya hizo huduma. Kwa hiyo tulipoanza tulianza tu taratibu kwa sababu tulikuwa na watu wachache, lakini sasa hivi namba yetu imeanza kuongezeka, bado haijatosha, lakini ni namba ambayo inaridhisha. Kwa uwezo wetu pia nao tunaona unaongezeka. Hatujafika sehemu ambayo tunaridhika kwamba tunafanya vya kutosha, lakini tunafurahi tukiangalia miaka 5 nyuma na tulipo leo, tunafurahi kwamba tumefika sehemu nzuri.
Swali kubwa limekuwa ni uwezo wa madaktari wa hapa nchini kwenye kutoa matibabu hayo pamoja na gharama kitu kinachohitajika ili kumaliza tatizo hilo.
Wataalamu wetu walikuwa wanapelekwa nchi mbalimbali, na moja ya nchi ambayo wataalamu wetu walipelekwa kwenda kusoma ni Israeli. Kwa hiyo tukiwa kule Israeli tukakutana na walimu wetu, sasa tumerudi na wanataka kuona tunafanya nini, na walikuwa wako tayari kutusaidia ili tuweze kufika angalau pale ambapo wao wamefika. Ndio maana leo unaona Waisraeli wako hapa, kwa sababu kuna baadhi ya madaktari na manesi ambao wamesomeshwa nchi ya Israeli. Gharama kubwa sana. Unajua kwa sasa hivi ukipeleka mtoto mmoja nje ya nchi kutibiwa ni karibu gharama yake karibu milioni 20. Sasa hao wenzetu ni charity organization, ni mashirika ya kujitolea. Wanachanga nchini mwao hela, wanakusanya, wananunua vifaa na vitu vinavyohitajika, wanakuja hapa kwetu kuwafanyia watoto wetu bure kabisa. Kwa hiyo ina maana katika kila mtoto mmoja tuna save karibu milioni 20. Wamekuja hapa leo wanafanyia watoto 15. Kwa hiyo unaweza kuhesabu ni hela kiasi gani ambazo zingeweza kutumika kama watoto wangepelekwa nje ya nchi.